Mambo vipi mwanamichezo, ni kikosi cha timu ya taifa Tanzania ambacho kitakwenda kucheza dhidi Azerbaijan kwa ajili ya michezo ya FIFA Series 2024. Magolikipa walioitwa ni kama ifuatavyo: Aishi Salum Manula, Abdulwahab Mshel, Quest Kawawa. Mabeki Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Hamadi Bacca, Lusajo Mwaikenda, Haji Mnoga, Mohamed Hussein, Novatus Dismas, Kennedy Juma na Miano Danilo. Viungo Faisal Salum Abdallah, Mudathir Yahya Abbas, Maurice Michael, Himid Mao, Yahya Zaidi, Tarryn Allarakhia. Washambuliaji Clement Mzize, Simon Msuva, Kibu Dennis, Abdul Suleiman Sopu, Ben Starkie, Charles M'Mombwa. Wachezaji kutoka Club Young Africans watano, Simba Sports Club wanne, Azam Football Club wanne. Hiyo ndio orodha wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania. Kocha ni Hemed Suleiman Morocco. Dickson Job akiwa ametupwa nje ya kikosi cha timu ya Taifa Stars. Watu wameuliza kwa nini Dickson Job hajaitwa. Ni chaguo la mwalimu Hemed Morocco kuona kwamba hana haja ya kumuita kwenye kikosi hichi ambacho kinakwenda kwa ajili ya FIFA Series 2024 kwa wakati huu, licha kuwa na kiwango bora sana Dickson Job kwenye mashindano ya kimataifa, lakini pia kwenye mechi za ligi kuu Tanzania bara akianza mbele ya Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ameitwa kwenye kikosi cha Taifa Stars. Je, kati ya Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job, nani angeitwa kikosi cha Taifa Stars ama mchezaji gani ambaye hajaitwa na wewe ungependa kuona yumo kwenye kikosi ama orodha hii ya wachezaji wa timu ya Taifa Stars, ikiwa Darali ameondoka Adel Amrouche na ametuachia sisi wenyewe. Sasa imekuwaje vipi? Mbona Watanzania wanazidi kulalamika? Weka maoni yako chini ya comment section. Asante na bye bye.